Ndanzia wapi kupigia watoto bui na ningaliki ndabafulia na manguo. Mama ye, nasangapi sasa nenda tena na musoko? Ah, maraba misijangu hata nianzi wapi? Ah, ingia sukuma mlango ko tu wazi.
Yi, buyana bikwa eh.
Mama ni weye.
Eh, ni mie.
Karibu papa.
Oh, basheri yangu.
Kale unanikumbuka leo.
Ah, sasa mwache kulia tatesi anafika.
Karibu sana kabisa. Basi ya watoto washanisumbua.
Ona buyana nipokeze wale watoto nikusaidie kwako.
Njoo hapa mama.
Ale, hauna tazamiri. Susite ta dadako kubeba mtoto moya hapa. Si hapa kesho watanza kuita tonto tena yomba lakini. Mama lakini.
Hapana, hapana.
Mama.
Atukukia chunga batoto hapa. Ah, ah, mm-mm.
Sabuni, sushushe kwanza sauti.
Kama tulikia mbio mbio hapa ni jua alituambia kama yaneko mgonjwa. Mbona hiyo ule hali yake iko mzuri? Ni hawa batoto yake ya mapasa njoo kwa msumbua sumbua na kulialia.
Sabuni bwanangu, tulizana kwanza na ushushe sauti.
Ah, ah, mm-mm.
Unasabu kama uko mwamukwe wako. Mi nilibambia tu kama inakuwa siku tatu buyana akuyeuzisha. Njo tukaogopa tukawazie ko mgonjwa.
Papa, mimi ukisema no damu yana, una sexy hali yake haiko hata bi.
Njo aye ale.
Angalia hata upige watoto yake hata.
We funga kinywa, funga, funga kinywa.
Hali yake haiko bien.
Tangu siku gani walikuambia mimba mwanamke ni ugonjwa wewe mshenzi?
Uko mwamukwe wako, shusha sauti.
Ah. Na kwanza mimi nafurahi kuona binti wangu aisha kuwa mzazi kabisa.
Eh?
Mimi nafurahi sana. Kwa miaka 3 ya ndoa anakuwa na watoto 3 na ile mimba iko nao mtumbu. Mungu akimsaidia nazala mapasa. Mu miaka 3 hapa atakuwa na watoto 5. Si ni ushindi ile?
Hapana.
Ushindi ile.
Hapana.
Daire felicitation fie wangu.
Papa.
Felicitation sana. Kama kwanza bwana kwa angepashwa nipatie ingine mali, anapashwa nipe ingine mali.
Papa.
Sabuni, uko
Ha?
Anapashwa.
najiheshimia
Papa.
Ndio.
kwanza.
Mimi ile yote haiko njo mawazo yangu. Fikiri kwanza papa kidogo. Eh? Bwanake na damu yana hana kazi.
Binaniona kunini?
Eh?
Basi
Ni damu yana yeye peke kupitia uchuruzi wake kidogo mipaka, njo anagharamia kama jamaa yake.
Njo vile Sabuni.
njoo vile mimi ndo mnafanya vyote.
Aloko na raison.
Haone kama ikuwa na zarazara kila wakati ni hatari kwake na kwa watoto yake hata na kwa uchuruzi yake. Amuone vile.
Ewa, ile unasema ni kweli sana, me hakuna venye tunaweza sasa fanya ale.
We.
Munaona shida ni kuona babake na watoto hapendi kukuwa nanisaidia kuwachunga kusudi niende endesha biashara yangu kusoko.
Si ni kazi yako.
Lakini dada yangu tongie kwanza mimi na wewe entre nous.
Kale.
Juu ya nini hawezi panga uzazi?
Idea mzuri ile.
Juu hapa mwe hali yako, sio namna gani unaendesha biashara yako? Sione hata.
Ndiyo, na njo vile kale. Tulikuwa kana chekole rafiki yangu wakati alikuwa kanatumiza kupanga uzazi.
Si unaona sasa?
Unaona?
Me hivi nanzo na kama alikuwa kana sheria.
Ah.
Juu ni ya muhimu sana juu ya afya yetu shi bachuruzi badogo badogo kupanga uzazi. Juu pale inalinda afya yetu na inasaidia kuendesha biashara yetu mzuri.
Ah, kumbe talomba kesho kesho. Tuanzi kwanza ku centre de santé jo kulomba mashauri.
Njoo ya kufanya vile.
Ndio mama, ni ya mzuri.
Tukae pamoja, tukae pamoja, tukae pamoja.
Tuma maoni yako kwenye namba hii 09 77 021 000. Ilikuwa ujumbe ya IPEACE ikishirikiana na La Benevolencija.